Hakuna Mkenya amefurahi, hakuna Mkenya hata mmoja, hakuna Mkenya 47 counties amefurahi na maneno tumeona hivi majuzi. A former governor wa Migori anaitwa Okoth Obado. Saa hii imagine anakula maharagwe na mchele pale Kamiti. Na ingekuwa vizuri sana tuone a former governor anaenda kukula maharagwe pale Kamiti. Hakuna mtu amefurahi, hakuna Mkenya amefurahia hata kidogo. Lakini hao Wakenya wetu tukijaribu kuwaelezea hawaoni kitu chochote, tukijaribu kuwaambia hawaoni kitu chochote. Okoth Obado, kama ungesikia maoni ya Wakenya, lakini ni vile unapuuza, unajifanya wewe ndio goons. Sasa pale Kamiti mahali huko saa hii wewe ni guni ya nani? Eh? Okoth Obado, mimi nakuuliza saa hii uko Kamiti, wewe ni guni ya nani saa hii? Kama ungekuwa Mkenya uko na akili, kama ungekuwa ni Mkenya unatumia akili, haungeua msichana wa wenyewe bwana. Saa yako kwa mchanga wewe Okoth Obado, former governor. Kama ungekuwa mtu mzuri na wewe ni tajiri, wewe kama ungekuwa mtu mzuri ungepiga hesabu uende uonane na wazazi wa huyu msichana anaitwa Sharon Otieno, uende uongee na wazazi wao, hiyo maneno is baadaye uende kukula maharagwe bwana na uchasoya. Ungeenda hata huyu msichana hata ungeenda umjengee nyumba pale Migori County mahali ulikuwa gavana, umunulie shamba umjengee, hiyo maneno is lakini ukajifanya wewe uko na pesa saa hii. Sasa pesa yake na kuweka Kamiti. Okoth Obado na wajamaa watatu mumeshafungwa. Na tunataka kuwaambia wale magavana wengine wako na tabia kama hiyo yako wewe Okoth Obado, wale magavana wengine wako na tabia kama wana misuse watoto wa watu, wawache na wajionee vile wameenda Kamiti kwaenda kukula maharagwe wa hao magavana ama mtu yeyote. Sisemi gavana peke yake, mtu yeyote ule ako na mchezo na mtoto ya mtu, wacha kabisa, wacha kabisa. Mujue Sharon Otieno alizaliwa na wazazi. Saa yako kwa mchanga kwa sababu ya mambo kidogo sana. Okoth wewe uko kwa jela saa hii, ungemaliza hiyo kitu kabisa, lakini kwa sababu ukajifanya wewe uko na pesa saa hii, angalia ndugu yangu, mahali uko unakula maharagwe, unalala kwa waya pale kwa jela. Imagine saa hii unakaa 21 days kwa remand, uende kuhukumiwa, uende kukula maharagwe kule Kamiti kwa sababu ya akili ndogo. Mungeelewana na wazazi wa ule msichana, umjengee hata kama ni nyumba, uende uonane na wazazi wao. Hiyo ndio akili tungekupea, lakini kwa sababu ukajifanya wewe ni mwerevu zaidi, saa hii uko ndani, hatujui unafikiria kivipi, hatujui Wakenya wanafikiria kivipi, hatujui wa ulimwengu wanafikiria kivipi wewe juu yako wewe Okoth Obado, kwa sababu ya maneno kidogo zaidi. Kwa hivyo mimi naappeal kwa Wakenya wale wako na maneno machafu kama hiyo, kuharibu watoto wa watu, mkuwe na heshima.